Mambo ambayo sikujua katika maisha yangu ya ujana, ingawa nilibahatika kupata mke mwenye sifa, lakini sikutambua kwamba kumpata mwanamke mwenye sifa lazima mimi mwenyewe kama mvulana niwe na sifa ambazo zitawavuta wasichana wazuri, wakiniona, wakifanya uchunguzi, wagundue kwamba nina sifa za kufaa. Kumbe nikaja kugundua kwamba sifa ninazojitengenezea mwenyewe, jinsi nilivyolelewa, jinsi ninavyokuwa mpole, nilivyo mchapakazi, nilivyo mcha Mungu, nilivyo msafi, nilivyo mwenye upendo, nilivyo mwenye hekima, sifa hizi zinawavuta wasichana nao ambao wakiwa kwao wana sifa kama hizo, na hivyo wanatamani kuwa na mwanaume mwenye sifa kama hizo. Mimi sikujua. Kumbe unapasa kujua kwamba ili uweze kupata mwanamke mwenye sifa unazozitaka wewe, lazima wewe mwenyewe uzijenge sifa ambazo mwanamke au msichana akiwa kule kwao azitamani hizo sifa ili aweze kuwa mpenzi wako wa kufunga ndoa. Kwa hiyo sio swala la kusema unataka mwanamke, ni swala la kusema unazo sifa kama mwanaume ambazo zitawavuta wasichana wenye sifa waje wakuvutike kwako. Unazo. Kwa hiyo fanya kazi ya kujiboresha kwanza kabla ya jambo lingine. Jaribu kujitafuta sifa ambazo mwanaume anapasa kuwa nazo, lakini pia na mwanamke unapasa kujua kwamba atazitafuta hizo sifa, na ndizo zitakazomvuta yeye aje kwako, na ndizo zitakazomvuta yeye akubaliane na ombi la kufunga ndoa na wewe. Hakuna swala la miujiza. Kumbe watu hutafuta walivyo navyo, vile walivyo navyo wenyewe ndivyo vinawavutia wengine wawafuate. Hakuna njia nyingine. Kwa hiyo ukitaka kupata mama wa kufunga naye ndoa, lazima utengeneze sifa ambazo zitawavutia wakina mama, na ukitaka kupata baba mwenye sifa, lazima uwe mwanamke ambaye unawavuta kwa sifa ulizo nazo.